Nahitaji usikivu wa muda usiozidi dakika 5. Ni dakika 5 nafikiri tutakuwa tumesha faraja ya kupata nafasi ya kuongea nanyi leo. Na lengo kubwa la kuwaiteni ni kutaka kutoa ufafanuzi wa mitazamo ya watu juu ya mwenendo wa chama na serikali. Duniani kote mfumo wa chama na serikali ni kwamba serikali inapata kusikia maoni ya wananchi kupitia chama. Kwa hiyo chama kinakuwa ni sikio la wananchi. Wananchi wanasema kero zao, chama kinasikia na chama kinakwenda kuwasemea wananchi kwa serikali. Kwa maana nyingine ni kwamba chama ni kiungo pekee kinachoweza kuwaunganisha wananchi na serikali yao iliyoko madarakani kuweza kufikisha yale ambayo yanatakikana. Kazi hii tumeiona ikifanywa na Chama cha Mapinduzi kupitia Katibu Mkuu na sekretarieti yake. Wamefanya ziara katika maeneo mbalimbali kuhakikisha wanasikiliza kero za wananchi, wanaona changamoto za wananchi. Tumeona kupitia Katibu Mkuu Kinana amepata kujua migogoro ya wafugaji. Tumeona kupitia ziara ya Katibu Mkuu Kinana na timu yake wamepata kujua kero za wananchi wanaohangaika na korosho. Tumeendelea kuona vile vile akiwasemea wakulima wa pamba. Tumeendelea kuona vile vile akiwasemea walimu kwa maana ya malipo na mishahara ya walimu ambayo inacheleweshwa na mishahara mingine inaonekana kuwa ni mishahara hewa, walimu wanadai, lakini wakati huo huo serikali inasema imeshakwisha kulipa. Kwa lugha nyepesi ni kwamba kwa neno hilo ndo tumepata nafasi ya leo kusema hebu tuseme kidogo ili tupate kuelewana na Watanzania wapate kuelewa ya kwamba kama si kazi ya Kinana na Nape Nnauye kuzunguka, kuna baadhi ya mambo mengi yasingekuwa yamepatiwa majibu. Leo hii tunaona Tunduma mpaka umeshafunguliwa, wananchi wanapata malipo yao ya mahindi, korosho wameanza kushughulikiwa, mafao ya walimu yanaanza kushughulikiwa na maeneo mbalimbali mengine yanaendelea kufanyiwa kazi. Sasa shida moja na changamoto moja ya umoja wa vijana ni unapofika wakati, na naomba hili tuweze kuelewana vizuri sana. Unapofika wakati wasimamizi wa kanuni za chama wanapigwa vita. Inapofika wakati wasimamizi wa chama, wasimamizi wa kanuni za chama wanapoanza kupigwa vita kwa kosa la kusimamia kanuni, wanapoanza kupigwa vita kwa sababu tu inaonekana hawa wanafanya haya kwa maslahi mapana ya chama zaidi na wengine wanafanya maslahi yao binafsi, tunaona kabisa kuna kuteteleka kwa chama. Kwa tumewaiteni kuambia mtusaidie kufikisha taarifa. Chama cha Mapinduzi ni chama chenye utaratibu. Tumesikia kauli mbalimbali za viongozi wengine wastaafu wakimtuhumu Kinana, wakimtuhumu Nape Nnauye na wakituhumu sekretarieti nzima kwa kazi kubwa inayoifanya. Hili kwetu sisi vijana, tena vijana makini, hatuko tayari kuendelea kulivumilia. Na sisi tumeshampa barua yetu makamu mwenyekiti Mzee Mangula kuwachukulia hatua wale wote ambao wanaendelea kuwasema viongozi wetu kwenye vyombo vya habari wakati viongozi wetu wanatekeleza majukumu yao. Moja ya kazi kubwa wanayofanya ni kumchonganisha rais ambaye ni mwenyekiti wa chama na sekretarieti yake, ionekane kuna mtafaruku kati ya sekretarieti na mwenyekiti wa chama, kitu ambacho sisi hatukubaliana nacho. Kwa hiyo hilo moja la kumchonganisha, lakini la pili kuwavunja moyo, kuwakatisha tamaa. Tumeona katika namna ya tofauti kabisa katika takriban miaka 10 hii ni katibu mkuu pekee ambaye ameshuka na kuanza kuishi maisha ya wanakijiji, aliyepanda boti, aliamua kulima na wanakijiji, aliamua kubeba matofali na kujenga nao pamoja. Kwa jitihada zote hizi anazofanya kwa ajili ya kuendelea kukijenga chama na kazi nzuri ambayo waasisi wetu wameifanya, eti leo hii kuna watu wanasimama bila hata aibu na kuanza kukosoa na kuanza kupinga. Lakini ngoja niwaambie jambo moja. Kumekuwa na matamko, kama mnaweza kukumbuka, hivi makaribuni wenye viti wa mikoa wa Chama cha Mapinduzi walipongeza sekretarieti na kumpongeza Nape na kumpongeza katibu mkuu kwa kazi kubwa wanaoifanya. Lakini ghafla tukaja kusikia kuna wengine tena wanakuja kujitokeza kuanza kuwaponda.